Anasema nimekisikia kilio chao, na hicho kilio chao hakijaishia kuwa kwao tu, lakini kimenifikiria, maana yake kimefika mbele za uso wangu. Na baada ya hapo liko jambo la tatu au tokeo la tatu. Baada ya mateso, baada ya kilio, kinazaliwa machozi. Bwana ameona mateso yako, Bwana amesikia kilio chako, machozi yako Bwana ameyaona. Hataki uteseke tena, hataki ulie tena, hataki udondoshe machozi, hataki kuyaona machozi yako. Yatosha ulivyosumbuka, yatosha unavyonewa. Leo njoo kwa Yesu Kristo, yeye aliye Bwana, yeye aliye uzima. Kama kuna mtu ananielewa, nisikie amina. Sema amina kubwa tena. Aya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 . Kailamo. Mamlaka za Mungu ziko kuhakikisha yale mateso unayopata yasipatikane tena, yale maonezo unayopata yasikuonee tena. Maonezi, magonjwa, ndoa yako ina shida, umekuwa ni mtu ambaye leo umekuwa ni mteja wa waganga wa kienyeji. Bwana anahitaji mateso hayo yasikupate tena, usionewe tena, usiteseke tena. Uko mkono wa Bwana. Bwana anasema nimeshuka ili niwaokoe waondokane na mateso. Bwana ameshuka, anga la Dodoma, ardhi ya Dodoma isikudodomie tena. Usititie katika mateso, usititie katika maonezi, ukombolewe, utoke utumwani, utoke kwenye mateso. Ayayayayaya. Hello. Hebu sema amina, sema amina, sema amina tena. Mwambie mwenzio hiyo ni GKY. Haleluya. Inaitwa gombo kamili la Yesu, GKY. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Unataka nikwambie? Unataka nikwambie? Sikiliza. Mtu mmoja, kisa kimoja hiki, akawa ametumbukia kwenye shimo. Wakati ametumbukia, akatokea Msamaria. Alipoyasikia mateso yake, alipoyaona mateso, analia, yuko shimoni, hao machozi yanamtoka, nani atakayemtetea? Yuko ndani ya shimo. Na bahati mbaya, wakati anapata yale mateso, kwanza na teso la kutoka juu mpaka chini, hatujui viungo vyake vilikuwaje, maumivu aliyopata, lakini ana teso, anahitaji atoke kwenye shimo. Yule Mwokozi alipotokea akasema, ndugu yangu, ninayo kamba hii hapa, sasa toka humo na utatokeje? Ninakurushia kamba, utaanza kuishika, mimi nitakuvuta. Yule mtu akasema, hey, ndugu yangu, hivi kamba umenunua shilingi ngapi? We, fanya haraka, mvua inakuja, mafuriko yanakuja, itakapofika maji yataingia, utazama, hakutakuwa na mtetezi. Maswali mengine baadaye. Nataka niulize vizuri, sasa hili shimo alichimba nani? Wewe uko shimoni utakufa, mafuriko yanakuja. Oh, shika kamba uokolewe, shika kamba uokolewe. Kamba iliyoletwa kwako ni neno la Kristo Yesu, neno la Injili. Injili yake ni kamba ikutoa kwenye mashimo ya magonjwa yako, ya mateso uliyo nayo. Usiteseke tena, usionewe tena. Ukimwona jirani yako sema amina. Ukiona matatizo sema naye. Haleluya, haleluya. Sema fire.